Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya, habari wa Tanzania. Tunakuwa na tatizo kubwa sana kwenye jamii, tatizo ambalo ni la kuongezeka kilo au kuongezeka unene. Hakuna mtu mwembamba duniani kwa maana ya kwamba kila mtu ana kiasi chake cha uzito, kwa hiyo hakuna mtu mwepesi. Lakini kipimo kikubwa cha kujua huyu mtu ni mnene au ni mwembamba ni kutokana na kuna vitu tunaita body mass index, ambayo yenyewe inapimwa uzito na urefu wako, ndio tunajua wewe unatakiwa uwe na kilo ngapi. Na mara nyingi tunatumia centimeters. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa na sentimita labda 170, kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kilo zake zisizidi 70, yani zisiwe 80. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na kilo 70 mwisho 80. Kwa hiyo hizi kilo hapo ndio anatakiwa kuwa nazo. Lakini mtu ambaye anakuwa na uzito mkubwa, maana yake uzito mara nyingi sana kunakuwa na tofauti katika kuzaliana, katika kuzaliwa. Kunakuwa na tofauti kubwa katika kuzaliwa, kwa maana ya kwamba kuna mtu anazaliwa akiwa na mifupa mizito. Sawa? Huyu yeye anaweza kuwa mwembamba lakini akawa na kilo ambazo halingani nazo. Lakini pia kuna mtu anakuwa na mifupa mepesi. Huyu pia anaweza kuwa mnene sana ukimwangalia, lakini akipima kilo zinakutwa ziko chini sana. Sasa tofauti na unene wa kuzaliwa au wa kurithi, tuna unene mwingine ambao unakuwa ni wa maradhi. Sawa? Na huo unene unaweza kusababishwa na sisi wenyewe katika mfumo wa maisha tunayoishi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kusababisha kuwa mnene kwa sababu ya kula. Kuna mtu anaweza kusababisha kuwa mnene kwa sababu ya kutumia vitu vyenye mafuta mengi. Kuna kula hovyo, sawa? Kuna matumizi ya chakula chenye mafuta sana, lakini ukawa unakula kidogo, lakini chakula unachokitumia ni chenye mafuta sana. Matumizi ya vilevi, sawa? Matumizi ya vilevi hasa bia zenye calories. Calories nyingi inaweza zikasababisha pia mafuta. Kwa hiyo pia tunaweza kuwa wanene kwa sababu ya maradhi. Sawa? Kuna watu wanavimba tukidhani kwamba wananenepa, kumbe wanafanyaje? Wanaumwa. Kwa hiyo kwa sababu hizi 4 au 5 tunaweza kusababisha unene. Sasa tatizo la unene linakuwa sio tatizo kwa sababu unene wenyewe kama unene unakuwa sio ugonjwa. Sawa? Lakini unene unapokuwa umezidi, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa mnene kupita kiasi, anakuwa na obesity. Obesity maana yake nini? Obesity maana yake ni kwamba mwili unakuwa mzito kuliko wewe mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo maana yake ili uweze kupungua au uweze kumaintain uzito wako, basi unatakiwa ufate taratibu zote za afya kuanzia unaamka mpaka unapolala. Sasa unene nimesema sio ugonjwa, lakini unene ni sababu kubwa ya magonjwa mengi hasa yanayoongoza kuua watu wengi kwenye dunia ya leo. Sawa? Kwa hiyo tuna tatizo la unene linaweza kusababisha. Kwa hiyo tunaangalia zile sababu tano za mtu kuwa mnene. Zile sababu tano, kila sababu inaleta maradhi yake. Kwa hiyo kuna sababu ile ya mtu kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, Ambavyo na kwenye mwili wa binadamu hakuna storage pack, hakuna sehemu ambayo mwili unatumia kuweka mafuta yatayozidi. Kwa hiyo unapokula vyakula vyenye mafuta unasababisha mafuta yaende kuwa uchafu kwenye damu yako, na yanapokuwa uchafu kwenye damu yako, maana yake haya mafuta yataendelea kuganda pembeni ya mirija ya damu yako. Kwa hiyo ile mirija inapoganda ndio na wewe unapofanyaje, unapovimba na kuwa mnene. Na pia unaweza kusababisha matatizo ya presha, lakini pia unaweza kusababisha matatizo kubwa hapo ni kupata kupooza au paralyze, kuparalyze. Kwa hiyo swala la msingi la kufanya ni wewe kuacha kutumia vyakula vya mafuta. Hiyo ni moja. Tatizo lingine ni mtu kula hovyo. Sawa, mtu kula hovyo kwa maana ya kwamba mtu kula bila sababu. Sawa, mfano hautoki nyumbani lakini unaweka mafuta kwenye gari. Sawa, kila siku unayajaza, kila siku unayajaza, lakini hauendeshi ile gari. Kwa hiyo kuna watu wanakula hovyo bila sababu, kwa maana ya kwamba mtu anakula wakati haendi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa ni chakula ambacho kimezidi kwenye mwili, na hii inaweza ikamsababishia constipation, sawa, au kukosa choo. Kula usiku. Kuna watu wanakula sana usiku, labda mtu anakula kuanzia saa 2 kwenda juu. Sawa, mtu anakula saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7 mpaka saa 8. Ukipita mitaani unaweza ukakuta mpaka asubuhi watu wanauza nini? Chakula. Kwa hiyo kula usiku ambao umepitiliza kuanzia saa 2 kwenda juu, maana yake hicho chakula hakitofanya kazi, kwa sababu mfumo wa chakula unataka chakula ambacho kimeingia kabla ya saa 1 jioni. Ndio hicho chakula ambacho kitasagwa usiku uweze wewe kupata choo asubuhi. Lakini unapokula hovyo, unapokula mara kwa mara, kwa sababu kuna distance, kuna masaa ambayo hiki chakula kinatakiwa kiwe kimefika kwenye utumbo mpana. Sawa? Kwa hiyo yale masaa yakipita ndio wewe unaweza kwenda chooni, na masaa yanakadiriwa kufika masaa 30 kuanzia saa uliokula mpaka saa ya kwenda chooni kama uko sawa sawa. Kwa hiyo muda utaokula leo ndio muda ambao unatakiwa kesho uende chooni hicho chakula. Sawa. Kwa hiyo kama ulikula usiku, sawa, na kile chakula kikameng'enywa, maana yake kile chakula kinatakiwa kitoke kesho usiku. Kama ulikula asubuhi, maana yake hicho chakula kinatakiwa kitoke kesho asubuhi. Sasa kwa nini watu wengi wanapata shida ya choo? Lakini shida kubwa ya choo wengi wanapata choo asubuhi na sio usiku. Wakati usiku wanakula nini? Lundo la nini? La chakula. Lakini asubuhi wanakula kitu kidogo. Sasa hii inatokea hivi kwa maana ulikula chakula asubuhi. Hiki chakula ulichokula asubuhi ulienda kufanya kazi, ukala chakula mchana, ukaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hiki chakula cha mchana na cha asubuhi ndio inabidi vijichanganye, vitoke kesho asubuhi. Vitoke kesho asubuhi. Maana yake chakula utachokuwa umekula usiku hakitatoka, kwa maana ya kwamba haukufanya kazi yoyote ambayo ilihitaji wewe utumie kile chakula. Kwa hiyo kukosa choo pia kunaweza kusababisha magonjwa kama shinikizo la damu tunalipata kwa mtu kukosa choo. Kupata maambukizi kwenye damu pia tunapata kwa mtu kukosa choo. Kwa hiyo haya ni madhara machache ambayo yanaweza kukupata wewe mtu ambaye umekuwa mnene. Lakini tatizo kubwa kabisa ambalo linawaumiza watu wote wanene, sio pressure, sio sukari. Sawa? Tatizo kubwa kabisa ni kupata tatizo la mifupa na joint. Kupata tatizo la mifupa na joint. Tatizo la mifupa na joint hili linatokea baada ya mtu kuwa mzito sana, kwa sababu ukiwa mzito mwendo wako unabadilika.
Kwa hiyo mifupa yako inajipanga tofauti. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata tatizo la viungo, tatizo la joint. Lakini pia unaweza pia kuanguka, kuvunjika mifupa na mambo mengine, kwa sababu mifupa yako inakuwa haiwezi kubeba mzigo ulionao. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaumwa magoti, kuna watu wengi wanaumwa mgongo leo kwa sababu ya tu ya kutokujali kuongezeka kwa uzito. Kwa hiyo mimi nawashauri hapa kutoka DDF Herbal Clinic kwamba mje kwetu kwa watu wote wenye matatizo ya magoti, watu wote wenye matatizo ya mgongo kwa sababu ya unene. Sisi tuna dawa ambazo ni za asili kabisa, sio tegemezi. Tutakutibu kwa dawa, tutakutibu kwa mashine, tutakutibu kwa vitu mbalimbali vya mazoezi uweze kupona na kukaa sawa. Kwa hiyo ukipona, tutakukumbusha kujali afya yako. Wacha kula usiku na kula sana asubuhi. Mungu awabariki sana. Karibuni DDF Herbal Clinic, tunajali afya yako.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.